Unaangalia Ngyuci TV Online Radio. Online Radio.
Na mpendwa mtazamaji wa Ngyuci TV, popote pale ambapo unaendelea kutazama na kusikiliza TV yako ya online radio, ninakukaribisha kuweza kufuatilia matukio yote yaliyoweza kujiri huku maeneo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji, nakualika kuandamana nasi mwanzo hadi tamati katika matukio ya leo. Tutaanzia huko Misisi ambako kitendo kimoja cha ubakaji kati ya mtu mzima na mtoto kimeweza kushuhudia, huko jeshi la taifa likiweka mikono dhidi ya mtuhumiwa huyo wa kitendo hicho cha ubakaji, wakitaka sheria iweze kutenda kazi yake. Vivyo hivyo tutaelekea maeneo ya huko Mukera ambako ugomvi wa madaraka ya kiasili unaendelea kupamba moto katika pande zote. Mkuu wa tarafa amekataa kusimikwa kwake Bwana Omari Olengo Lokendo Ishi Etumbula wa 13, wakati huyo ametaja kuwa yeye yuko halali na yote yamefuata kadiri sheria inavyofuata. Nitakualika kuandamana nasi mwanzo hadi tamati wa matukio haya ili uweze kupata uondo zaidi. Karibu.
Unaangalia Ngyuci TV Online Radio. Online Radio.
Naam, kama nilivyokujuza hapo mwanzoni mwa matukio yetu ni kwamba huko Misisi baba mmoja wa miaka zaidi ya 40 ameweza kumbaka mtoto mmoja wa miaka 7. Kitendo hicho kimetokea huko Misisi. Misisi ni kijiji ambacho kinapatikana kwenye umbali upatao kilomita karibu 125 kusini mwa jiji hili la Baraka, ambako mama wa mtoto alipokuwa anazungumza na Ngyuci TV amesema kwamba binti huyo ambaye ni mdogo zaidi alitumwa dukani kwenda kununua virutubisho. Hata hivyo, aliweza kukumbana na kibaba hicho ambacho kiliweza kumtendea kitendo hicho cha unyama. Shirika la raia maeneo hayo limeweza kulaani vikali kitendo hicho na kutaka sheria iweze kutenda kazi zake, huku mtuhumiwa huyo sasa yuko mikononi mwa vyombo vya usalama kwenye kitengo cha askari polisi ambako atajibu kwa mashtaka ya kwake. Sikiliza shuhuda toka mama mzazi wa binti huyo aliyetendewa kitendo cha ubakaji maeneo ya Misisi, akieleza Ngyuci TV namna gani gisi hali ilivyofikia kwa ajili ya mtoto wake huyo.
Mtoto alikuwa anaenda kubarabara kukazembule, kisha pakakuwa mtu mmoja akamuita siku ya we mtoto nikuuzie mabenye karibu na kanisa ya Reve, na njo akampeleka mpori na kubaka mtoto. Alimubaka, tukapita naenda kwa hospitali ya MSF kule ngambo, bakaturudisha se mpaka tupate kwa kibali cha polisi. Ndio tulishuka mpaka ku polisi, na hivi polisi ingine nafuatilia hiyo dosi. Ye mtoto alifika kunyumba iko nalia, alikuwa na kalesomo mikono na kamba yake na alikuwa anavuja damu. Tukaenda fanya kuangalia pale kwenye alifanyia ile acte, tukakuta na mavi yenye mtoto alinyamba iko pale, na yeye mtoto alikuwa mwenye kujaa mavi. Ye mtoto hivi anakuwa na miaka 6 na karibia 7 hivi, yuko mwaka wa 7. Ye mtu abayamwacha, lakini polisi ngai nafuatilia, ilitulomba tulete maidentite ya mtoto na vilete yake, lakini banga nafuatilia tuyayua kama batasema kitu gani. Kwa upande wangu ningesema serikali itusaidie kwa hiyo maneno na kufuatilia, na mtoto angali mdogo mwenyewe kwanza kunyamba hivi na nyamba damu, wakati wa kukoyola anakoyola damu na hakuna tiba yoyote aliyopata.
Kuelekea huko Mukera ndani ya sekta ya Mutambala ambako ugomvi wa madaraka ya asili unaendelea kupamba moto. Siku ya tariki 16, mkuu kiongozi wa grupementi ya Basimukuma ya Kusini Bwana Kiza Kilozo Felicien aliweza kumsimika rasmi kama kiongozi wa kijiji cha Mukera Bwana Mboka Omari Olengo Ishie Tumbula wa 13, usimikwaji ambao umepingwa naye administrator wa tarafa la Fizi Bwana Kawaya Mutipula Eme ambaye amesema harakati hazikuenda vizuri. Huyu ametaja kuwa kuna kamisheni ambayo itatoka Bukavu ili kuja kuchunguza, kwa sababu familia nyingine inajidai kwamba wao ndio wenye wami huo wa asili maeneo ya hapo Mukera.
Sikiliza alivyozungumza nasi akitoa ushahidi tosha Bwana Mboka Omari Olengo ishie Tumbula wa 13 akitaja kuwa usimikwaji rasmi wake umeweza kufuata mkondo kisheria na umeheshimu tambaka zote za uongozi.
Hayo ambayo mkuu wa tarafa anayoyaongea sio kweli, sababu kama installation ilipitika ni barua aliyoandika ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu. Alimwandikia chef de secteur barua na ndoye niko nayo mikononi. Tutasoma mu article yake ya pili. Le chef de groupement de Basimukuma Sud est invité à procéder à son installation officielle en présence du chef de secteur des ressorts conformément à la loi organique numéro 10/11 du 18 mai 2010 à son article 31. Faite à Fizi le 25 janvier 2022, l'administrateur du territoire Kawaya Mutipula Aimé. Sasa yeye aliandika hii barua na recommandé chef de groupement na chef de secteur waende kufanya installation, na wakaenda timiza kufanya installation kulingana na sheria ya nchi yetu. Kwa nini atasema yeye tena hatajua hiyo installation? Installation iko halali sana sababu ilifuata sheria za nchi. Huu mwezi tu wa pili tulikuwa Bukavu pamoja na yeye ndugu Juma Epembwe Mukapa. Wakati mimi nilipofika Bukavu, yeye akakimbia. Alors bakani attendre, nikajiexpliquer avec document à l'appui, bakakuwa convaincu. Na baada ya pale wakaniandikia kibarua hiki ambacho ministre wa affaires intérieures aliandika. Nadhani barua ndo yenyewe ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu. Alafu sina boka kabisa.
Kwa jambo hilo, shirika la raia eneo hilo lazungumza nini? Bwana Yenja Kashindi Agano akiwa mkuu kiongozi wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo Pamukera amesema ugomvi wa madaraka Pamukera umepamba moto na huo umefikia miaka 10 sasa. Raia wameuawa, manyumba yamebomolewa na hali ya usalama hata kiuchumi inaendelea kushuka katika eneo la Mukera. Huyu ametaja kuwa ni vema administrator wa tarafa la Fizi kuweza kuchukua mbinu mbadala ili kuweza kukamilisha kuwa hali hiyo imeweza kumalizika. Huyu akitaja kuwa na kuchonga vidole wakuu viongozi ambao wanatia Mukera kama vile shamba yao ya maisha. Yenja amezungumza na Ngyuci TV.
Sisi kama vile shirika la raia tuliona mambo ilipita vizuri kwa sababu ilifata mkondo wake kufatana na gisi bwami inapashwa ikuwe. Sasa mshangao mkubwa sasa ambao sisi shirika la raia tunakuja kuona administrateur ambayo aliandika decision ya kuannuler decision ya mtu mwingine ambaye alikuwa en conflit na mwenzake na kureconnaître Mboka Omari Shetumbula 13 comme chef de village, na akawatuma chef de secteur na chef de groupement ili wafanye ile installation. Après kufanya installation, yeye tena anaanza ma message ya kusema mimi si yule, installation ni ya bongo. Tulikuwa azania fujo inatoka na watoto wa Mukera, kumbe fujo inatoka kwa viongozi wa serikali. Kwa upande wetu kama sisi shirika la raia, mtazamo wetu tumeona tena ule mtu yuko ataka aanze tena conflit de pouvoir ya zero na bitu imekwisha malizika katika kijiji cha Mukera. Conflit de pouvoir imeisha kwa sababu imefata mkondo wake selon gisi asili inasema. Naweza tia ujumbe kwa watoto wa Mukera, watoto wa Mukera wawe macho, wawe macho kwa sababu viongozi wa serikali wamekwisha kutia Mukera kama vile shamba lao, na kama watie macho watauana bure. Watu waungane, wakuwe na upendo. Ambaye ametawala akamate kijiji chote kama kijiji chake, asikuwe na conflit de pouvoir kwa mtu mwingine. Akamate mwenzake Mkapa kama ndugu yake, na watu wote wa Mkapa wakuwe kama watu wake, asitie kisirani kuroho eti Mkapa alinifanya hivi. Hapana, ni ndugu yake. Wote watumike pamoja kwa amani na maendeleo ya Mukera ili kijiji chetu chiendelee, kwa sababu ushomero umekwisha ingia katika kijiji kwa sababu ya ile mzozano wa watu, ndugu na ndugu hawaelewani kufatana na viongozi wa serikali wanatutia chachu katika kijiji chetu. Naomba watoto wa Mukera muwe macho, muangalie gisi munapashwa muishi katika kijiji chetu cha Mukera.
Hata hivyo, je, kweli kweli administrator wa tarafa la Fizi Kawaya Mutipula Aimé amekataa sababu gani asiweze kusimikwa Bwana Olengo? Kawaya Mutipula amesema uoa kuweza kufuata sheria inavyosema, wanasubiria kamisheni toka huko makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini pa Bukavu ambaye itafanya uchunguzi na kutoa maamuzi makamilifu. Sikiliza alivyozungumza nasi njiani mwa simu Bwana Kawaya Mutipula Aimé akiwa Kiongozi wa tarafa hili la Fizi.
Kuko visa procédure yenyewe Lwanusha alifanya sur instruction ya ministre provincial wa intérieur, kuko commission itafika Baraka lundi kwenda kutazama monsieur pourquoi quelle vitesse akamate yende afanye vitu vya vile. Crois qu'on va faire un rapport juu ya ile alafu ukitoka incident qui pourrait être responsable. Yaani mwana mimi nishangaza sana, mimi naona sasa vile anafanya ndio rébellion contre l'État congolais, juu kama sie bakubwa wake tulikuwa na instruction ya kufanya, pia anafanya roho yake nataka atajibu yeye. Chef de secteur na chef de groupement tuliwakataza washinde kufanya ile mambo, kwani kuna kuya commission yenye watu wengine walienda kujipendre Bukavu wakasema c'est fondé na justice. Kama mtu anajende wanasema kutakuya commission ingine neutre yenye itakuya kutrancher. Sasa sijue wao walienda haraka kwa nini, kama walifukuzia kwa nini sijue. Nitamuita ule Lwanusha akuye Fizi pia niambie kwa nini alifanya hivyo, lakini ni makosa hiyo ule Lwanusha alifanya, alienda kimabavu, walimkataza asifanye ile mambo, kwa nini aliifanya?
Na mpendwa mtazamaji wa Ngyuci TV, ni hayo tuliyokuandalia kama matukio yaliyojiri huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tulielekea huko Misisi pamoja na Mukera, na kualika uweze kusubscribe channel yetu, uweze kucomment matukio yetu, uweze kuyashare pamoja na kujiunga pamoja nasi, ukialika watu wengine waweze kujiunga ili wafuatilie kwa ukaribu yale yanayojiri kupitia TV yako online Ngyuci TV.
Unaangalia Ngyuci TV Online Radio. Online Radio.